Tufani ni dhoruba yenye mwendo wa kuzunguka. Inasababishwa na eneo la shinikizo duni la hewa ambako upepo umeanza kuzunguka ndani yake. Mzunguko huu hufuata mwendo wa saa katika maeneo kusini ya ikweta na huenda kinyume cha mwendo wa saa katika maeneo kaskazini ya ikweta. Kwenye bahari za tropiki, mzunguko unaongezeka nguvu kutoka nishati ya joto ya maji baharini kuwa dhoruba kali. Tufani hizi zinazoanza baharini huitwa kimbunga. Kimataifa kuna majina mengine yaliyo tofauti kama vile katika eneo la Atlantiki, yani maeneo ya Caribbean, kimbunga huitwa hurricane, yani hurricane. Katika eneo la Pasifiki, kimbunga huitwa taifuni, yani typhoon. Katika eneo la Bahari Hindi na penginepo, jina la cyclone, yani cyclone, limetumiwa mara nyingi. Tufani kwa jina Patricia katika ufuo bahari ya Pacific kule Marekani ilisababisha vifo vya watu 6, mafuriko katika maeneo ya Amerika ya Kati, huku maelfu ya watu wakipoteza makao. Lakini je, wajua ni kwa nini tufani hii imepewa jina la kike? Je, wajua pia kuwa hurricane, neno la tufani kwa kimombo, limetokana na neno la Kihispania? Inadaiwa kuwa neno hurricane limetokana na neno huracan, miungu wa jamii ya Wamaya na Wataino wanaoaminika kusababisha dhoruba. Neno hili lilitumiwa mara ya kwanza kueleza aina fulani ya tufani katika eneo la West Indies. Kutokea kwa tufani ni msimu ambao huibua maswali mengi kwa wakazi wa maeneo yanayoathiriwa na tufani. Maswali mengi yakiwa kuhusu mikakati iliyowekwa na serikali husika itakayowaepusha maafa mengi. Lakini zaidi ya hayo, swali lao kuu huwa ni je, ni kwa nini tufani hii ilipewa jina hilo? Kwa nini tufani zikapewa majina kama Patricia, Katrina, Sandy au hata Bob? Mwanzo, tufani iliyotokea siku ya watawa kutawazwa hupewa majina ya watawa husika. Kwa mfano, tufani Santa iliyotokea mnamo Julai mwaka 1825 ilipewa jina hilo kwa heshima ya mtawa Ann. Ungana nami kwa makala mengine ujue zaidi.